Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu Islam pamoja na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, kwa mara nyingine tena ni mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake ni kukumbushana sambamba na kufundishana masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, leo tunazungumzia kidogo masala ya ikhtilaf ambayo ni masala ambayo yapo katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea hili ndani ya Qur'an ya kwamba laiti kama angetaka angetufanya sote tukawa watu wa aina moja, lakini Allah akasema wala yazaluna mukhtalifin, hatutoacha katika hali ya kuwa na ikhtilaf. Watukufu Islam, lazima tuelewe ya kwamba kabla hujaingia kwenye mlango wa ikhtilaf, akili yako ifahamu vizuri kwamba mlango wa ikhtilafu ni mlango wa sheria ya Kiislamu. Katika milango ya sheria, mlango wa ikhtilafu ni mlango wa sheria ndani ya dini ya Uislamu. Na hizi ikhtilafu kuna aina mbili, kuna al-mu'tabar wa ghairi mu'tabar. Kuna ikhtilafu ambayo inazingatiwa na sheria na ikhtilafu ambayo haizingatiwi na sheria. Kwa hiyo jambo hili la kunuti, hii ni ikhtilafu al-mu'tabar, sheria inaizingatia. Kwa nini tunasema sheria inaizingatia jambo hili? Imepokewa hadithi na Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema Anas bin Malik, ma zala nabii sallallahu alayhi wasallam yakunut fi salati subh hatta faraka dunya. Anasema katika hadithi hii ya kwamba hakuacha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kukunuti katika swala ya asubuhi mpaka alipotoka katika dunia hii. Na hadithi hii imesahihishwa na Imam Shafi rahmatullahi alayhi, na ndio maana ukaona wanaomfuata Imam Shafi rahmatullahi alayhi mara zote wanaposwali salatu subuhi basi wanakunuti kutokana na hadithi hii, ingawa hadithi hii imetiliwa mashaka na Imamu Ahmad bin Hanbal, na ndio tukasema ni ikhtilafu. Sasa leo Saidi Bafana anakurupuka, anawaambia watu ni bid'a, ni bid'a, na anasema kwamba hii ni bid'a na haipaswi kufuatwa. Mashekhe, tusikurupuke, tuingie katika ilmu al-ikhtilaf, tuangalie uzani wake. Huenda tukapata makosa kwa kuwazuia watu katika khairi na tukapata makosa kuwapeleka watu katika shari kwa sababu ya kutokuwa na adabu katika ikhtilafu. Kwa hiyo tukufu Islamu, jambo hili hukumu yake ni ikhtilafu al-mu'tabar. Kwa hiyo mwenye kukunuti yuko sahihi na asiye kunuti yuko sahihi, na tuendelee kufanya ibada hizi tukitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.